Kifo ni kitu cha lazima. Kila amalizaye kukifanya Mungu alichomtuma kwa watu wake ni lazima apumzike kwa amani. Hakuna chochote unaweza kumwambia mtu aliyepoteza mpenzi wake kwenye ajali ya lori iliyotokea Msamvu, Morogoro, akakuelewa kama umeongea kitu cha dhati kutoka moyoni. Waliokufa ni wengi. Huu ni msiba wa taifa na ndio sababu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo. Wafiwa wanalia sana, japo kwa wengine machozi hayatamaliza machungu kwa vipindi virefu vya maisha yao. Kuna mtu analaumu na kusema angejua angemzuia mtu wake asiende eneo la tukio, lakini ajali haina kinga. Roho nyingi zimeteketea sio kwa mpango wa makusudi, japo kwa wengine hii inaweza isiwe kweli, lakini hakuna budi kuukubali ukweli. Ndugu zetu wamepoteza maisha yao, kilichobaki ni kuwaombea. Katika hizi siku 3 za maombolezo na siku nyingine za maisha yetu yaliyobaki, tuishi tukiomba kwa ajili yetu na wanaotuzunguka. Tumuombe Mungu atupe kifo chema, kwani ukweli ambao hatuwezi kuupinga, kila mmoja wetu ni lazima atakufa. Haijalishi tutaishi miaka 19, 28, 50 au hata zaidi ya miaka 100. Siku ikifika kuondoka duniani, hakuna mtu atakayeweza kututetea hata angelia kwa uchungu kiasi gani. Tujiepushe na maadui, ubatili na kuendekeza mambo ya dunia. Vifo kama hivi ambavyo vinasababisha baadhi ya shughuli za nchi kusimama kwa ajili ya maombolezo vinatukumbusha kama binadamu tunajisahau. Ndugu zetu wametangulia na sisi tutarejea, tutaonana baadaye. Usiache kusubscribe na Maholo TV ili uwe unakuwa wa kwanza kupata stori hizi kila zinapotufikia.